Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Fabarakallahu fikum wa jazakumullahu khairan, ndugu zangu Waislam. Biidhnillahi tabaraka wa taala, katika kipindi cha leo baina al-maghrib wal isha tutaendelea na muhadhara wetu uliotangulia katika juma lililopita. Muhadhara kwa jina Ifahamu Manhaj ya Salafi, ewe ndugu Muislamu. Kwa hivyo kikao cha leo itakuwa ni mwendelezo wa muhadhara huu uliotangulia tulioelezea ndani yake manhaj ya ahli sunnati wal jamaa na manhaj ya salafi salih. Wallahi alhamdi, katika muhadhara uliotangulia tulijifunza mengi yenye kufungamana na manhaj ya salaf salih, ikiwemo kuelezea maana ya manhaj as-salaf as-salih, kadhalika pia vile vile kuelezea madhhab ya as-salaf as-salih. Na katika yale tuliojifunza tuliona kuwa manhaj ya salaf na madhhab as-salaf ni madhhab ambayo kwamba walikuwa juu yake masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. As-sahaba ni manhaj as-sahaba na ni madhhab as-sahaba, ni madhhab na ni njia ambayo kwamba walikuwa juu yake masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika pia vile vile na wanafunzi wao at-tabi'in, kadhalika pia vile vile na atba' at-tabi'in, na wanafunzi wa wanafunzi wao atba' at-tabi'in, kadhalika na a'immatuddin, na maimamu wa dini, wale maimamu ambao kwamba ni mashuhur na ni maarufu na maimamu wakubwa wakubwa katika dini, ndio manhaji waliokuwa juu yake, manhaji ya salaf as-salih na manhaji ya ahli sunnati wal jamaa. Kwa hivyo haya tulielezea katika kile kikao kilichotangulia, tukasema pia kuna wajibu wa kuwafata hawa. Lazima kila mmoja katika Uislamu kuifata manhaji hii na kuifata madhhabi hii, maana ndio madhhabi ya haki na ndio manhaji ya haki na ndio kundi la haki. Muislamu akitaka usalama hapa duniani na kesho akhera, lazima awafate hawa salaf as-salih, kama alivyosema Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu, istaqimu ya ma'shara al-qurra wa khudhu tariqa man kana qablakum la in istaqamtum alayhi laqad sabaqtum sabaqan ba'ida. Mkiifata njia hii ya salafu salih itakuwa mmetangulia pakubwa sana. Akasema wala intaraktumuhu yaminan wa shimalan, mkiiacha njia ya salafu salih mkaenda kulia na kushoto, mkaiacha njia yao, laqad dalaltum dalalan ba'ida, mmepotea upotofu wa mbali. Kama alivyosema Allah katika kitabu chake, waman yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Yule ambaye kwamba ataiacha njia hii ya salafi saleh, ataiacha njia ya mtume na masahaba wake, Allah atamuelekeza kule alikoelekea na kumtia motoni na kumchoma katika moto. Kadhalika pia Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema, man kana minkum mutaasiyan falyataassa bi ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwenu nyinyi ambaye kwamba yotaka kuiga, yule mwenye kutaka kuiga miongoni mwenu nyinyi, basi awaige wale waliotangulia, yani masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo tuliona kufata manhaji hawa ni lazima, wala si khiari, kuwafata masahaba na wanafunzi wao na wanafunzi wa masahaba au wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba ni lazima, si jambo la khiari. Kadhalika Allah yasema, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, endapo wataamini kama walivyoamini nyinyi masahaba itakuwa wameongoka. Yani watu wakiamini kama walivyoamini masahaba itakuwa wameongoka. Wala intaraktumuhu yaminan wa shimalan laqad dalaltum dalalan ba'ida, tukiacha njia ya masahaba Itakuwa tumepotea upotofu wa mbali. Kwa hivyo lazima kuifata manhaji hii. Falzam sabila ar-rashidina wala tazigh la yakhda'annaka zukhrufu shaitani fahuwa sabilu ila as-sa'adati wal huda wa huwa tariqu li jannati ar-rahmani kun mithla ma kana ar-rasul wa sahbuhu wat-tabi'una lahum ma'a al-ihsani wahdhar sabila al-halikina fa innaha turdika an sunani al-huda bihawani. Falzam sabila ar-rashidina wala tazigh, ifate njia ya wale ar-rashidin walioongoka, wala usipinde na kule kupetuka njia yao na kuiacha njia yao. La yakhda'annaka zukhrufu shaitani, yasikuadae mapambo ya shetani. Shetani yasikuadae, yasikuchezee ukaiacha njia yao ukaifata njia ambayo kwamba waitaka wewe, ukafata njia nyingine, ukaacha njia iliyonyooka ya Allah, njia ambayo kwamba alikuwa juu yake mtume na maswahaba wake. Usiadaiwe na shetani. Wala kadhalika pia vile vile usiadaiwe na nani? Na watu wapotofu, ukaiacha njia yao ukawafata wao. Unapofanya hivi basi nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. La yakhda'annaka zukhrufu shaitani fahuwa sabilu ila saadati wal huda wa huwa tariqu li jannati rahmani. Na njia ya masahaba, njia ya salaf ndio njia ya uongofu na ndio njia ya kuelekea katika rahma za Allah na kuelekea katika radhi zake na kuelekea katika pepo yake. Ina maana hakuna njia ambayo kwamba itakufikisha peponi isipokuwa njia ya nani? Ya mtume na masahaba wake, njia ya sabil as-salaf as-salih. Falzam sabila ar-rashidina wala tazigh la yakhda'annaka zukhrufu ash-shaytani fahuwa sabilu ila as-sa'adati wal huda wa huwa tariqu li jannati ar-rahmani kun mithla ma kana ar-rasul wa sahbuhu wat-tabi'una lahum ma'a al-ihsani. Kwa hivyo kuwa kama alivyokuwa mtume nani na masahaba wake na wale waliofuatia kwa wema. Ina maana ukitaka uongofu na ukitaka kuongoka na ukitaka pepo, kuwa kama alivyokuwa mtume na masahaba wake ni lazima. Waliktidau bihim fi dini muftaradu faqdad bihim watba'i al-athara wa suwara watruk ma ahdathahu al-muhdithuna fakam dalalatin tubi'at wad-dinu kad hujira. Waliktidau bihim fi dini muftaradun, ni lazima kuwafata, walazima, wala si jambo la khiari. Kufata manhaji ya ahli sunna, manhaji ya masahaba, manhaji ya salafi salih na madhhabi yao ni lazima. Maana tulitaja hadithi ya makundi, Mtume akasema wasataftariqu hadhihi al-ummatu ala 73 firqatan kulluha fi an-nari illa wahida. Umma huu wa Mtume utagawanyika makundi 73. Katika makundi 73 yote yataingia motoni isipokuwa kundi moja. Mtume akasema wa hiya aljamaa, ahlu sunna wal jamaa, wale wameshikamana na madhhab na manhaji ya nani? Ya maswahaba. Katika riwaya Mtume akasema mithla ma ana alayhi alyawma wa ashabi, watakaoongoka na kusalimika na adhabu na upotofu ni wale ambao kwamba watakuwa juu ya yale ambayo kwamba nilikuwa nayo mimi hii leo na maswahaba wangu, hao ndio wenye kuongoka. Kwa hivyo Mtume ameelezea hili, dini itagawanyika ama watu watagawanyika katika dini makundi 73, na leo imekuwa. Leo imekuwa. Mtume vile alivyoelezea imekuwa vile vile. Leo utapata watu wamejigawanya makundi kwa makundi, kila mmoja jione yuko katika haki, kila mmoja vuta kwake. Lakini kundi la haki kama tulivyosoma katika maneno ya Sheikh Al-Fauzan, alisema kuwa jamaa ya haki ni ahli sunnati wal jamaa, na wale wenye kushikamana na madhhabi ya salaf na manhaji ya salaf. Kwa hivyo haya ni mfupisho na kule kuwakumbusha yale tulioelezea katika muhadhara uliotangulia. Katika muhadhara wa leo na katika kalima ya leo tutataja baadhi ya misingi na baadhi ya alama ambazo kwamba utatambua kupitia alama kama hizo, utawatambua ahlu sunna as-salafiyun na wale wenye kushikamana na manhaji ya masahaba na madhhabi yao. Ahlu sunna wana alama zao, wana misingi yao. As-salafiyun, ahlu sunna na salafiyun wote ni kitu kimoja. Ndio maana wakati mwingine nasema ahli sunna, wakati mwingine nasema salafiyun, wote ni kitu kimoja. Haya majina yote yaelekeza kwa nani? Yaelekeza kwa watu wa moja. Wala hamna tofauti baina ahli sunna na nani na salafiyun, ndio hao hao. Wameitwa ahli sunna sababu gani? Ni wenye kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam wal jamaa, na kuwa kwa kitu kimoja.
Na wameitwa salafiyun kwa ajili gani? Wanafata mwenendo wa wale wema waliotangulia kama tulivyoelezea. Asa hii manhaji hii na hii madhhab na hili kundi ni kundi ambalo kwamba lina nini? Lina misingi yake, lina alama zake. Alama kama hizo ukiziona watambua kuwa hawa ndio ahlu sunna hawa. Alama kama hizo ukiziona watambua kuwa hawa ndio nani? Ndio salafiyun. Na wale ambao kwamba watazikosa alama hizi, basi itakuwa si katika ahli sunna wala si katika salafiyun, hata wakidai. Maana madai peke yake hayatoshi. Kule mtu kusema kuwa sisi ni ahli sunna, sisi ni salafiyun, yale madai hayatoshi. Lazima usifike na zile alama, lazima ukamatane na zile alama, na lazima utembee juu ya misingi hayo katika misingi yao. Kwa hivyo muhadhara wa leo ni kutaja baadhi ya hizi alama. Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah katika risala yake Maalim Manhaj Ahli Sunnati wal Jamaati, Sheikh Al-Fauzan ana risala, na hii risala yake asli ilikuwa ni muhadhara, ni muhadhara wa maneno aliongea, alafu wanafunzi wakafanyaje? Wakaandika kile walichokiongea na wakakithibiti kwa kitabu na kwa risala hii kwa jina Maalim Ahli Sunnati au Maalim Manhaj Ahli Sunnati wal Jamaati, alama za mfumo wa Ahli Sunnati wal Jamaa, alama za madhhab as-salaf, alama za manhaj as-salaf. Kuna alama ambazo kwamba ukiziona wajua sahawa wenye alama hizi ndio wao sasa. Maana madai yamekuwa mengi. Wa kullu yad'i waslan lilayla wa layla la tuqirru lahum bidhaka, wa kullu yad'i waslan lilayla wa layla la tuqirru lahum bidhaka. Kila mmoja sema ni ahli sunna, lakini ukiangalia zile alama utapata hawana. Wale ambao kwamba watakuwa na zile alama ndio ahli sunna wa kikweli, wala si kwa madai. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Madai makavu katika dini hayazingatiwi. Albayina, mtu lazima awe na ushahidi, zile alama lazima awe nazo. Anapokuwa na alama kama zile tusema sahawa ndio nani? Ndio ahli sunna. Lakini alama wakizikosa si ahli sunna, hata wakadai usiku na mchana. Kwa hivyo hizi alama ni muhimu sana Muislamu kuzitambua ili asitatizike. Asitatizike kutokamana na wale wenye kudai. Asitatizike. Akizisoma zile alama, akizitambua, basi hatochanganyikiwa na kule kufanyaje, kule kutatizwa na kutatizika. Kwa hivyo tutaanza kutaja alama hizo katika risala Maalim Manhaj Ahli Sunnati wal Jamaati li Sheikh Al-Fauzan hafidhahullahu ta'ala. Tayib, katika alama ya kwanza na alama kubwa ya Ahli Sunnati wal Jamaati as-Salafiyin, na wale wenye kushikamana na madhhab na manhaj ya salaf, asema Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah, alihtimamu biaqidati at-tauhid. As-salafiyun na ahlu sunna na wale wenye kufuata madhhab ya salaf, jambo la kwanza hujishughulisha na aqida ya tauhid. Jambo la kwanza hujishughulisha na elimu, hasa katika jambo la aqida na tauhid. Kwa hivyo katika misingi yetu sisi ahli sunnati wal jamaa na wale wenye kufuata madhhab ya salaf, katika alama zetu kubwa, alama ya kwanza ni kujishughulisha na jambo la tauhid na aqida, kusoma na kusomeshana na kuilingania aqida na tauhid. Hii ni alama kubwa sana. Jambo la kwanza, tusomeshana aqida na tauhid, kufundishana tauhid na kufundishana aqida. Hii ni alama ya wazi ambayo kwamba utawatambua nayo nani? Ahlus sunna, kinyume na watu wengine wa bid'a na watu wa batil. Mfano kama vile watu wa tariqa, masufi, ni watu ambao kwamba hawatilii maanani na kule kutia mkazo katika jambo la aqida, na makundi mengine mbalimbali ya watu wa bid'a kina tabligh, al-ikhwanul muslimun. Makundi kama haya ni makundi ambayo kwamba ni kinyume na salaf. Ukiwaangalia wao jambo lao la kwanza si jambo la aqida. Mathalan kama vile ikhwanul muslimun, utapata jambo lao la kwanza nini? Uongozi na kiti. Wao wapigania uongozi na kule kupigania siasa. Lakini ahli sunna katika alama ambayo kwamba utajua nao ni ahlu tauhid, ni watu wa tauhid.
Popote atakaposhuka mlinganizi wa sunna utapata jambo lake la kwanza za nini? Anza na tauhid. Hii ni alama yao kubwa sana ambayo kwamba utawatambua na kule kuwapambanua kutokamana na watu wengine na makundi mengine. Asema Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah, awwalu hadhihi al-maalimi, ya kwanza katika hizi alama za ahli sunna, alama ya kwanza na msingi wa kwanza, anna ahla hadha almanhaji, watu wa manhaji hii na watu wa mfumo huu na watu wa madhhabi hii ya ahli sunna, yahtamuna bitauhidi, wanajishughulisha na tauhid na kule kutilia maanani na kutilia mkazo jambo la tauhid, wa bil aqidati salima, na kule kuwafundisha Waislamu ama kuisoma wao na kule kuifundisha itikadi ya sawasawa, al-aqidatu salima, itikadi iliyosalimika. Hili ndio jambo letu la kwanza. Popote anaposhuka mlinganizi wa sunna, katika alama ambayo kwamba utamjua nayo kuwa huyu ni mlinganizi wa sunna, angalia vitabu anavyofundisha, angalia darasa anazofanya, utapata aqida, tauhid, alafu masomo mengine ndio yafuata. Lakini jambo la kwanza tanza na aqida na tauhid, kinyume na wale ambao kwamba si katika ahli sunna na si katika salafiyyuun. Kwa hivyo ahli sunna jambo lao la kwanza ni aqida na tauhid, katika khutab zao, katika mihadhara yao, katika semina zao na katika makongamano yao utapata aqida na tauhid, kinyume na watu wa bid'a. Utapata watu wa bid'a katika mihadhara yao na katika khutba zao, si rahisi ukampata mlinganizi wa bid'a ongelea kuhusiana nini na tauhid, akataza ushirikina, hauwezi kupata, ni vigumu sana, minan nawadir, yani katika mambo ambayo kwamba ni nadra sana kuyapata. Wewe za kulia katika msikiti wa makhurafi na katika msikiti wa watu wa tariqa na katika msikiti wa watu wa bid'a miaka 30 nao uko pale katika msikiti, hata Ijumaa moja hujawahi kusikia tauhidi ikitangazwa katika mimbar, katika darasa hujasikia tauhidi kabisa ikitajwa, hausikii kabisa. Asa ikawa alama ya ahli sunna katika alama za mwanzo na alama ya asli nini? Kujishughulisha na tauhid na aqida. Asema Al-Fauzani, yataallamunaha, wanaisoma ilmu, wanajishughulisha na ilmu. Jambo la kwanza usoma tauhid na aqida. Wayuallimunaha, baada ya kusoma wanafundisha, wanaifundisha, wanawafundisha Waislamu, wanawafundisha umma na kuwaregesha umma katika tauhid na katika itikadi ya sawasawa. Wayatamassakuna biha, pia wameshikamana na kule kukamatana na itikadi ya sawasawa. Wayad'una ilaiha, na kule kuilingania. Wa hiya al-ma'lamu al-awwalu, ndio alama ya kwanza limanhaji ahli sunnati wal jamaati, katika manhaji ahli sunnati wal jamaati, alihtimamu biaqidati at-tauhidi ta'alluman wa amalan ta'liman wa da'watan, wa huwa manhaju rusuli jami'a. Na kule kulingania tauhid na kuanza na tauhidi ndio mfumo wa mitume wote. Tulielezea katika darasa yetu ya tauhidi, si ndio? Kuwa mitume wote waliotumilizwa jambo la kwanza walianza nini? Walianza na tauhid. Hili ndio jambo la kwanza. Maana tauhid ndio kila kitu. Tauhid ndio mambo yote, ndio rasul amr. Walianza na tauhid na kukataza ushirikina. Jambo la kwanza walianza kulingania tauhid, kadhalika pia vile vile kukataza ushirikina, kama alivyosema Allah, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-tawaghut. Kwa hivyo jambo la kwanza walianza na hili. Kila mtume ambaye kwamba Allah alimtumiliza kwa jamaa zake, jambo la kwanza alikuwa akiwaambiaje jamaa zake? Ya qaumi u'budu Allaha ma lakum min ilahin ghairu, enyi jamaa zangu, enyi watu wangu, muabuduni Mola wenu mlezi, muabuduni Allah, muabuduni Allah peke yake, ambaye kwamba hamna Mola mlezi isipokuwa yeye peke yake. Kwa hivyo muabuduni yeye peke yake, yeye ndiye aliyewaumba. Hili ndio jambo la kwanza ambalo kwamba mitume walianza nalo. Hawakuangalia jambo lingine lolote isipokuwa hili ndio walianza nalo. Ni jambo muhimu sana, na tumeelezea katika darasa yetu ya nini ya tauhid umuhimu wake, kaifa turasikhu at-tauhida fi qalbik. Tumetaja fadhail nyingi sana za tauhid, ndio maana mitume wakaanza nalo. Na amri ya kwanza katika Qur'an ni amri ya tauhid. Ya ayuhan nasu u'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Amri ya kwanza katika Qur'ani ni amri ya tauhid. Kwa hivyo ni jambo la mwanzo ambalo kwamba mitume walianza nalo, jambo la tauhid na jambo la aqida, Kumpwekesha Allah peke yake pasipo na kumshirikisha na chochote. Alafu pia ikawa fanyaje, wakataza ushirikina. Tauhidu rabbi a'zamul ma'muri wa shirku haqqan aqbahul mahdhuri. Ndio jambo la kwanza, ndio jambo kubwa sana. Jema kubwa kabisa la kwanza nini? Ni hasanatu tauhid. Na dhambi kubwa kabisa la kwanza ni dhambi gani? Ni dhambi ish? Ashirk. Ndio maana mitume walianza kulingania tauhid, wakataza ushirikina kwa wakati huo huo. Hii ni alama kubwa sana katika alama za Ahli Sunna. Wanapofika mahali, wanaposhuka katika msikiti, wanaposhuka katika mji, sehemu yote wanaposhuka, jambo la kwanza utasikia wanza nini? Na tauhid. Alafu pia pale pale wanafanyaje? Wanakataza nini? Ushirikina. Kwa hivyo hii ni alama ya wazi ambayo kwamba utamtambua nayo mlinganizi wa sunna. Utapata mlinganizi wa sunna adumu na jambo hili. Na hii pia ndio ilikuwa dawa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Mtume alipotaka kumtuma Muadh bin Jabal kuelekea Yaman. Mtume alipomtuma Muadh bin Jabal kuelekea Yaman kwenda kufanya dawa, alimwambia innaka ta'ti qauman min ahli alkitab falyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi shahadatu la ilaha illa Allah. Akamfundisha jinsi gani atalingania, akamwambia wewe enda Yaman, na ile sehemu ya Yaman na nchi ya Yaman ni sehemu ambayo kwamba wamejaa Mayahudi na Manaswara. Unapofika huko, faliyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi shahadatu la ilaha illa Allah. Jambo lako la kwanza uwalinganie katika la ilaha illa Allah. Kabla hujawalingania kuswali, kufunga, kutoa zaka, jambo la kwanza ulinganie katika la ilaha illa Allah. Kwa hivyo Mtume akamchorea manhaji ya da'wa na akamchorea mfumo wa kufanya dawa na akamuelezea jinsi gani atafanya dawa. Jambo la kwanza anapofika alinganie la ilaha illa Allah. Na hii ndio hikma katika dawa. La ilaha illa Allah ndio kila kitu. Itikadi ya sawasawa ndio kila kitu. Matendo ambayo kwamba tuyafanya kama tulivyoona katika akida haiwezi kubaliwa endapo matendo kama yale hayatojengwa juu ya tauhid na itikadi ya sawasawa. Kwa hivyo kadhalika pia hii ilikuwa ni dawa ya nani? Ni dawa ya mtume na mitume wengine wote waliobakia ambao kwamba Allah aliwatuma katika umam zao. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu Allah wajtanibu at-taghut. Ndio jambo la kwanza, kulingania watu katika ibada za Allah na kuwatahadharisha watu na kule kuwaonya watu kutokamana kule kuabudu taghut, kuabudu mashetani, kuabudu masanamu, kuabudu makaburi. Hii ni alama pekee ya nani? Ya ahlu sunnati wal jamaati. Kwa hivyo hii ni alama yetu kubwa ambayo kwamba twasifika nayo. Na wallahi alhamdi, tauhidi tumeielezea katika darasa yake hasa. Kwa hivyo tusongeni mbele tuende katika nini? Katika alama nyingine. Katika alama za ahli sunnati wal jamaa, alama nyingine ya ahli sunna, ittiba'u rasuli sallallahu alayhi wasallam wa tarkul bid'i wal muhdathati. Katika alama za ahli sunna as-salafiyyuun ni kumfata mtume sallallahu alaihi wasallam, kumuiga mtume sallallahu alaihi wasallam, kuyafata mafunzo yake na kujiepusha na bid'a na mambo yaliyozuliwa katika dini ya Allah. Katika alama yetu kubwa tujiweka mbali na bid'a, tushikamana na sunna, tujiweka mbali na bid'a. Chochote ambacho kwamba ni katika sunna za bwana mtume sallallahu alaihi wasallam tushikamana nacho, na kile ambacho kwamba ni katika bid'a tujiweka nacho mbali. Asema Al-Fawzan hafidhahullah, wa min ma'alim manhaj ahli sunnati wal jama'ati aidan al-iman birrasuli alayhi salatu wassalam. Katika alama za ahli sunna, miongoni mwa alama zao pia ni kule kumwamini mtume sallallahu alaihi wasallam, wa mahabbatuhu, na kule kumpenda, akthara min mahabbati nafsi, ni kule kumpenda zaidi hata kuliko vile mtu anapojipenda nafsi yake, anavyoipenda nafsi yake. Allah yasema an-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim, mtume ni kipaumbele kwa waumini hata kuliko nafsi zao. Mtume ni bora kwa waumini hata kuliko nafsi zao. Kwa hivyo sisi tumpenda mtume zaidi hata kupenda chingine chochote. Na mtume asema la yuminu ahadukum hatta akuna habba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in, imani ya mmoja wenu haitokuwa kamili mpaka niwe napendeza zaidi kwake yeye hata kuliko babake, kuliko watoto wake na kuliko watu wote. Hasa katika alama zetu tumpenda mtume zaidi, na katika kule kumpenda mtume tuwafuata mafunzo yake. Huko ndo kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana kumpenda mtume si kuimba, si kupiga ngoma, si kucheza barabarani na kurukaruka kama vichaa, Kumpenda mtume ni kufata mafunzo yake na kufata sunna zake, wala si kupiga maulidi na kupiga matwari na kuimba na kutunga makasida. La, kumpenda mtume ni kule kumfata. Lau kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Anayependa kila mara humtii yule ambaye kwamba yumpenda. Ili jambo lajulikana. Yani mtu anapompenda mwenzake huwa yumtii, anapomwamrisha yuwafanya, anapomkataza yuacha. Huko ndo kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Qadhi Iyad rahimahullah asema as-sadiqu fi hubbi an-nabii sallallahu alaihi wasallam tadhharu alamatu dhalika alayhi, yule mkweli katika kule kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam, basi zile alama za yale mapenzi ya kweli zitadhihirika. Awaluha, akasema alama ya kwanza, isti'malu sunnatihi, ni kufata sunna zake, wattiba'u af'alihi wa aqwalihi, na kufata vitendo vyake na maneno yake, wataadubu biadabihi, na kujipamba na adabu zake, fi usrihi wa yusrihi, katika uzito na katika uwepesi wajipamba na adabu za mtume sallallahu alaihi wasallam, wafata sunna zake. Huyu ndio mkweli katika kumpenda mtume. Kwa hivyo yule mkweli katika kumpenda mtume zile alama zaonekana, na katika alama hizo, alama ya kwanza nini? Isti'malu sunnati, kuzifanyia kazi sunna zake, wattiba'u, na kule kufata af'alihi wa aqwalihi, kufata vitendo vyake na maneno yake, wataadubu biadabi, na kule kujipamba na adabu zake, fi usrihi wa yusrihi, katika uzito na katika uwepesi wajipamba na adabu za nani? Za mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kule kufata sunna za bwana mtume sallallahu alaihi wasallam kuna manufaa mingi, na hili tutakuja kulielezea faida ya kufuata sunna za bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutakuja kuelezea manufaa na faida nyingi sana za kule kumuiga mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ahli sunna wanampenda mtume hata kuliko kuzipenda nafsi zao, wanamtanguliza mtume katika kila jambo. Na kule kumpenda mtume zaidi ya nafsi yako ni pale unaposikia amri ya mtume wafanyaje? Wafata. Unaposikia makatazo ya mtume wafanyaje? Waacha. Huko ndo kumpenda mtume kisawasawa. Fa alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin addu 'alayha bin nawajidh. Hivi ndio alivyosema mtume, kuziuma sunna zake kwa magego ndiko kumpenda mtume kisawasawa, wala si ubabaishaji. La, kumpenda mtume ni kufata sunna zake. Lau kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu yuti'u. Ikiwa mpenda mtume basi mfate. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum, kama alivyosema Allah. Kama tumpenda Allah kikweli kweli tumfate mtume. Kule kumfata mtume ndio kumpenda Allah na mtume wake. Lakini kuzua na kuimba na kucheza na kuja na mambo mapya katika dini alafu useme ndio kumpenda mtume, la, si kumpenda mtume huo, wala si mapenzi ya sawa sawa, wala si mapenzi ya kweli. Mapenzi ya kweli ni kule kumfata mtume na kule kumuiga. Kumfata katika kila jambo kubwa na dogo, wafanyaje? Wamfata mtume sallallahu alayhi wasallam. Walwalidaini walwaladi wanasi ajma'in. Kwa hivyo tumpenda mtume hata kuliko wazazi wetu na watoto wetu na watu wote. Wattiba'uhu sallallahu alayhi wasallam duna ma siwahu bitibai sunnatihi alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo tumfuata mtume pasipo na mwingine katika kule kuzipata sunna zake. Kadhalika watarki albid'i walmuhdathati walkhurafat. Na katika kule kumpenda mtume na kumfuata mtume ni kuacha bid'a na kuacha mambo mageni katika dini na khurafat. Khurafat nini? Ni yale mambo ambayo kwamba wayafanya watu wa tariqa, yale mambo ambayo kwamba mengine hata katika akili timamu haingii, na yale mazungumzo ambayo kwamba wayazungumza watu wa tariqa, yani mambo ya ukhurafi. Na ukhurafi katika Kiswahili ni kama vile hadithi hadithi zile ambazo kwamba babu pale waelezea wajukuu, ngano zile, yale mambo ya kutunga tunga, mambo ambayo kwamba si ya kweli, ukhurafi. Asa mtu kumfuata mtume afaa aache haya, uache ukhurafi, uache bid'a, uache kuzua katika dini. Huko ndo kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumekataza jambo kama hili, waiyakum wa muhdathatil umur fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah. Mtume ametukataza kuhusiana mambo yaliyozuliwa katika dini, mambo mageni na mambo mapya, tujiepusheni nayo. Haiwezekani umfuata mtume alafu afanya bid'a, la. Kwa hivyo tujiepusheni nayo. Kwa hivyo sisi tumfuata mtume peke yake, wala tumuigi mtu mwingine.
Mtume peke yake ndio mwenye kufanyaje, mwenye kuigwa. Hawa ndio ahli sunna vile walivyo, kinyume na watu wa bid'a. Watu wa bid'a utapata waacha maneno ya mtume kwa ajili gani? Kwa ajili ya maneno ya walimu zao na mashekhe zao. Mtume za kusema hivi, shekhe akasema kinyume na mtume, akatanguliza la shekhe akaliacha la mtume. Na watu hao watakuja kujuta mbele ya Allah. Wa yawma ya'addu dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Huu ni ujinga mkubwa huu. Mtume sema hivi, shekhe yasema hivi, badala ya kufuata mtume wamfuata shekhe anaposema. Haya makosa. Yule shekhe yawe vile atakavyokuwa, hauwezi kumfanisha na mtume, wala kauli yake haiwezi kuigonga kauli ya mtume na ikaifanyaje ikaishusha kauli ya mtume. Kauli yake ikasimama juu, kauli ya mtume ikabakia chini. Si jambo la sawa hili. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya, fateni iliyotoka kwa Allah alikuja nayo mtume, na hii ndio imani ya kisawasawa. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Hao ndio walisunna. Ibn Hazm rahimahullah sema ta'adda sabila ar-rushd man jara wa'tada wadaa lahu nurul huda fataballada wa khaba amrun wafahu hukmu Muhammadin faqala bi ara'i ar-rijali wa qallada. Nabiyyun ata bin nuri min 'indi rabbih wa ma jaa min 'indi al-ilahi wal huda. Amepetuka mipaka na kuiacha njia ya sawa. Yule ambaye kwamba ataiga watu na kule kuwafata watu, na atakula hasara. Mtu ambaye kwamba mtume yuwasema akaacha mtume akafuata shekhe ya shekhe wake, itakuwa amekula hasara. Fakhaba mru'un wafa'u hukmu Muhammadin faqala bi ara'i rijali wa qallada. Amekula hasara mtu ambaye kwamba ataacha hukumu ya mtume akafata rai za watu. Kwa hivyo ahli sunna wanamfuata mtume peke yake, hawaachi maneno ya mtume wakafata rai za watu. La, maneno ni maneno ya mtume, maneno ya mtume hayaanguki wala hatuulizi. Anaposema mtume jambo fulani tuwafuata moja kwa moja, alal ain war ras kama wanavyosema, moja kwa moja tuwafuata, wala hamna kuangalia kulia wala kushoto. Kadhalika pia ahli sunna katika kule kumpenda mtume, kadhalika la yaghluna fi rasuli sallallahu alaihi wasallam, hawapetuki mipaka kwa mtume. Tumpenda mtume, tumweke katika daraja yake na katika manzila yake. Mtume na daraja yake, mtume na manzila yake ambayo kwamba Allah amemweka. Mtume ni kiumbe kama vile viumbe wengine, hatumwabudu. Hasa katika kule kupetuka mipaka ni kule kuanza kumwabudu mtume na kule kumnyanyua daraja ya juu mpaka ukamfikisha katika manzila ya Allah, kama wanaofanya baadhi ya watu wa bid'a. Kuna baadhi ya watu wa bid'a wanamuomba mtume, wanamwabudu mtume, wasema mtume ajua ghaibu, mtume ajua kila kitu. Anejua ghaib ni Allah peke yake. Qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Anejua ghaib ni Allah peke yake. Sasa kuna baadhi ya watu wa bid'a waitakidi kuwa mtume ajua ghaib, yani mtume yuaona yanayoendelea hapa na mtume yajua huko katika kaburi yake, mtume yajua yanayoendelea. Hii ni kufru na hii ni shirki, kumshirikisha Allah na mtume wake. Kwa hivyo kule kumpenda mtume na kule kumfuata mtume hatumnyanyui katika daraja ambayo kwamba sio yake. Mtume na daraja yake Allah amemweka, tumweke pale pale. Na katika daraja ya mtume, mtume ni kiumbe kama vile viumbe wengine. Tabarakalladhi nazzala al-furqana ala abdihi. Allah anapomtaja mtume mutaabdi, innama abdullahi wa rasuluhu, mimi ni mja wa Allah na mtume wake, wala sina chochote katika uungu. Wala yarfa'unahu fawqa manzilatihi allati anzalahu Allahu iyaha wala yaj'aluna lahu sharikan lillahi fil ibada. Wala ahli sunna wamjalii mtume kuwa ni mshirika wa Allah katika ibada, la, kama yafaluhu alghulatu, kama wanavyofanya wale waliopetuka mipaka. Na hili jambo wanafanya sana watu wa maulidi, ashabul mawalid, watu wa tariqa na makhurafi. Hata utapata katika mashairi yao na katika kasida zao ambazo kwamba waimba ndani yake zinakule kufanyaje, kumnyanyua mtume katika cheo cha Allah. Ya akramal khalqi ma liman arudhu bihi siwaka inda huduthi alhadith alamami in lam takun akhidhan yawm almaadi yadi afwan faqul ya zallat alqadami fa inna min judika ad-dunya wa darrataha wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalami. Haya mashairi ukiangalia ndani yake yana shirki na ukafiri. Wanachukua sifa za Allah wanambandikiza nazo mtume, kuwa mtume sina pa kukimbilia, isipokuwa kwako wewe. Siku ya kiyama hakuna ambaye kwamba nitarejea kwake isipokuwa wewe peke yako. Hasa hii ni shirki. Allah yasema fafirru ila Allah, kimbilieni kwa Mola wenu mlezi, regeeni kwake. Asema in lam takun akhidhan yawm al-ma'adi yadi afwan faqul ya zallat al-qadam, mtume siponiokoa siku ya kiyama itakuwa nishaangamia, nishateleza na kule kuanguka na kuangamia. Shirki. Huku si kumpenda mtume isipokuwa ni kuvuka mipaka na kupetuka mipaka. Ya ahla alkitabi la taghlu fi dinikum la tuturuni kama atrat an-nasara ibn Maryam, msivuke mipaka kama vile walivyovuka mipaka manasara kwa nani? Kwa Isa bin Maryam. Kwa hivyo ahli sunna kwa kule kumpenda mtume basi hawavuki mipaka, wamweka mtume daraja yake na sehemu yake, wafata sunna zake na kujiepusha na mambo ya bid'a. Hii pia ni katika itikadi ya ahli sunnati wal jamaa. Kwa hivyo msingi wetu wa pili ni ittiba'u rasuli sallallahu alaihi wasallam wa tarkul bid'i wal muhdathati, ni kule kumfata mtume sallallahu alaihi wasallam na kuacha uzushi, kuacha mambo mageni katika dini. Na mfano mzuri wa uzushi ni kama vile nini? Kusherehekea mazazi ya mtume, maulidi. Maulidi ni uzushi, ni bid'a, maana ni jambo ambalo kwamba halikuwa katika zama za mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahli sunna tufanye jambo kama hili isipokuwa tulikataza, maana ni jambo ambalo kwamba limezuliwa, limezushwa, halikuwa wakati wa mtume. Na maadamu jambo lilikuwa si dini katika wakati wa mtume, ile haliwezi kuwa dini, kama alivyosema Imam Malik, fama lam yakun yawma idhin dinan falan yakuna al-yawma dina. Jambo ambalo kwamba lilikuwa si dini wakati wa mtume, hili haliwezi kuwa dini. Kama hiyo maulidi. Maulidi haikuwa wakati wa mtume na wakati wa maswahaba wake, wakati wa salafu saleh. Kivipi leo iwe dini? Haiwezekani ikawa dini. Kwa hivyo ni jambo ambalo kwamba Muislamu wafaa aliwache na ajiweke nalo mbali. Katika misingi yetu Ahlu Sunna, mahabbatu ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuwapenda maswahaba, kuwapenda maswahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika misingi yetu tuwapenda maswahaba. Tulielezea maswahaba nani hao, salafu salih. Katika misingi yetu tuwapenda, na ni lazima kuwapenda maswahaba. Kuwapenda waumini ni lazima, ikiwemo maswahaba. Walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd, lazima tuwapende maswahaba. Wa min ma'alim manhaj ahli sunnati wal jama'ati mahabbatuhum li ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam jami'a, tuwapenda maswahaba wote bila kubagua, bila kubagua. Maswahaba wote tuwapenda, hatuwabagui, kinyume na baadhi ya wabida, watu wa bid'a kama vile Mashia. Mashia utapata wamebagua baadhi ya maswahaba, wapenda baadhi, wengine wawatukana, wawakufurisha, wawachukia. Wampenda Ali, waacha kina Abubakar, kina Umar, kina Uthman, kina Ibn Mas'ud, kina Abu Huraira, hawa wanawatukana na kule kuwakufurisha. Ahli sunna tuwapenda wote. Sheikhul Islam akielezea jambo hili asema, hubbu sahabati kullihim li madhhabun wa mawaddatul qurba biha atawassalu wa likullihim qadrun wa fadlun sati'un lakinnama as-siddiqu minhum afdalu. Kuwapenda maswahaba ndio madhhabi yangu, ndio madhhabi yetu, na tujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kule kuwapenda maswahaba. Kule kuwapenda maswahaba ni ibada, wajikurubisha kwa Allah, maana Allah hili jambo ameamrisha na mtume wake. Na kule kuwachukia maswahaba na kule kuwatukana ni ukafiri. Kwa hivyo katika misingi yetu tuwapenda maswahaba. Wa hubbuhum fardun ala kulli muslimin wa hubbuhum fakhrul fakhuri idha iftakhar. Wa hubbuhum fardun ala kulli muslimin, kuwapenda maswahaba ni wajibu juu ya kila mmoja katika Uislamu. Wa hubbuhum fakhrul fakhuri idha iftakhar, na kule kuwapenda maswahaba ni fakhr, tujifakharisha kwa kule kuwapenda maswahaba, maana ni watu wema, ni watu wema, ni watu wacha Mungu, walikuwa ni watu wazuri waliotuletea dini. Hii dini tusingejua kama si wao, kama si Allah kuwasimamisha wao, hii dini ingetufikia vipi? Kwa hivyo ikawa ni lazima kuwapenda hawa salafu salih maswahaba. Yuhibbunahum, wanawapenda, wayujilunahum, na kule kuwatukuza, wayaktaduna bihim, na kule kuwaiga, twawaiga. Waliktidau bihim fi dini muftaradun faqtad bihim watba'i al-athara wa suwara, lazima kuwafata maswahaba. Wayahtarimunahum, na kule kuwaheshimu. Kwa hivyo tuwapenda na kule kuwaheshimu, na yale mapungufu yao kule kuteleza kwao twakunyamazia, maana ni watu kama sisi, wanapatia wanakosea. Sasa katika yale ambayo kwamba waliteleza wakakosea, tuwamuomba Allah wasamehe, tuwanyamazia, wala tuanze kutangaza mbele za watu alifanya hivi akafanya hivi akafanya, la la, hayo tuwanyamazia.
Mtume asema la tasubbu ashabi, msiwatukane maswahaba wangu. Falau anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaban ma balagha mudda ahadihim wala nasifa. Wana fadhila kubwa sana. Wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar walladhina tabauhum biihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu. Kwa hivyo hii ni katika itikadi yetu sisi ahli sunna kufanyaje? Kuwapenda maswahaba, kuwatakia radhi, kuwatakia msamaha. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Katika sifa ya wale waliokuja baada ya maswahaba, ahli sunna wanaombea dua njema maswahaba, Allah wasamee mapungufu yao, Allah wasamee yale waliokosea, Allah yafinike na ayastiri awasamee. Hii ndio itikadi ya sunna, si kuwalaani kama wanaofanya nani mashia, rafidha, maibadhi, mapote kama haya. Watu wa bid'a wanawalani maswahaba, mashia, maibadhi, makhawarij, wanawatukana na kule kuwalani, lakini sisi tuwapenda bila kuvuka mipaka na bila kuwabagua. Wanuhibbu ashaba ar-rasuli jami'ahum min ghairi ifratin wala nuksani wanuhibbu ahla al-bayti hubban sadiqan bal min kamali aqidati al-imani la taf'alanna ka fi'li ubadi al-hawa au taf'alanna ka shi'ati ash-shaytani. Tuwapenda bila kuvuka mipaka. Na katika maswahaba miongoni mwao nani? Ni ahlul baiti, watu wa nyumbani mwa Mtume, jamaa zake Mtume, pia tuwapenda. Wale walioslimu na kumwamini tuwapenda. Watu wa nyumbani kwa Mtume hatuwachukii, pia tuwapenda. Maana pia ni katika maswahaba. Ina maana tukisema tuwapenda maswahaba pia ahlul bait wanaingia ndani. Wala hatubagui baina ya maswahaba na nani na ahlul bait. Wote tuwapenda, wote ni katika maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuwapenda wala hatubagui. Msingi mwingine ambao kwamba itakuwa ni msingi wa mwisho katika kikao cha leo, tumeyataja kwa haraka haraka, katika misingi mikubwa ya ahlus sunnati wal jamaa ambayo kwamba watu wa bid'a wamekhalifu, as-sam'u wa ta'atu bil ma'ruf liwaliyi amri almuslimin, ni kule kuwa wasikivu na watiifu katika mambo mema kwa viongozi wa Kiislamu ama kwa kiongozi wa Kiislamu. Katika alama za ahli sunna wanawatii viongozi na kule kuwasikiza viongozi katika mambo mema, hasa wale viongozi kwa ni viongozi wa Kiislamu. Kwa hivyo katika mambo ya lazima na katika misingi ya ahli sunna ni kuwasikiliza viongozi na kule kuwatii. Hili ni jambo la lazima, wala si mambo ya maandamano, mambo ya fujo, mambo ya kuwatukana viongozi, mambo ya mapinduzi, la, haya si mambo ya ahli sunna. Ahli sunna daima na abadan wanawasikiliza viongozi, maadamu viongozi wanaoamrisha mambo mema, hawaamrishi mambo maovu, wanawasikiliza na kule kuwatii. Huu ni katika msingi wa ahli sunna. Mtume asema uhusikum bitaqwallahi wasami'i wat-ta'a wa in ta'ammara alaykum 'abdun habashiyun. Katika nasaha za Mtume alizowapa umma wake ni kuwasikiliza na kuwatii viongozi, hata yule kiongozi akiwa mtumwa. Kwa hivyo katika misingi yetu si kuanza kuwajeruhi viongozi na kuanza kuwalaani viongozi na kuanza kuwatukana viongozi, la, tuwasikiliza viongozi na kule kuwatii. Madamu kiongozi hajaamrisha jambo la makosa, tumtii kiongozi kama yule, tumsikiliza, ndio tufuate yale ambayo kwamba ametuambia, wala si uume kuanza kuwatukana viongozi. Ili jambo Mtume amekataza. Ukapata khatibu ampanda katika mimbar khutba ya Ijumaa kuanzia mwanzo mpaka mwisho mtukana kiongozi, hamna jambo kama hilo. Wewe kama una uchungu na kiongozi na una hasira naye, nenda kwake huko kumfuata umuelezee, usije ukaja kupiga fujo hapa msikitini. Kwa hivyo katika misingi ya Ahli Sunnati wal Jamaa ni kuwatii viongozi. Wa min maali manhaji ahli sunnati wal jamaati fi taamuli ma'a ulati umuri almuslimina fa innahu yanbani ala sam'i wa ta'ati bil ma'ruf. Katika kule kuamiliana na viongozi wa Kiislamu, katika misingi yetu ni kule kuamiliana na viongozi wa Kiislamu kwa wema. Hasa jambo hili limejengwa juu ya nini? Kule kuwasikiliza na kuwatii viongozi katika mambo mema. Kiongozi anapoamrisha jambo ovu na jambo la makosa, tumfuati wala tumsikizi katika jambo kama lile. Mtume asema la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Kwa hivyo lazima kuwatii viongozi na kuwasikiliza. Madamu kiongozi hajakuamrisha jambo la makosa, msikilize yule kiongozi na umtii. Ati'il wulata bima tarahu muwafiqan li shar'i la fil kufri wal 'isyan la takhrujanna alayhim illa tara kufran kanuri subhi bil burhani wabdhul du'aka bi salahi mutammiman hadha ad-du'a bi nusihim bilisani wasbir ala jawri al-a'immati wal adha fawlatuna a'maluna biwazani.
Kuombea viongozi dua, kuombea Allah waongoze wale viongozi wawe wema. Maana kiongozi unapomwombea dua akiwa mwema, basi nchi itaenda vizuri. Lakini ukimwombea kiongozi laana, Allah akimlaani yule kiongozi akiwa wazimu, si atakaja kuwadhuru wananchi baadaye. Kwa hivyo kiongozi muombee dua njema, Allah muongoze, Allah mnyooshe, Allah mjalie marafiki wazuri, Allah mjalie mawaziri wazuri. Sababu gani? Kiongozi anapokuwa mwema kuna manufaa kwa Waislamu, na kiongozi anapokuwa muovu kwa dua uliyomwombea kuna madhara kwenu nyinyi. Ndio maana ikawa katika misingi ya sunna ni kuwasikiliza viongozi na kuwatii na kuombea dua. Wa anna ta'ata ulil amri wajibatun min alhudati nujumi alilm wal umara illa idha amaru yawman bima'siyatin min almaasi fayulqa amruhum hadara. Lazima kuwatii isipokuwa wakiamrisha maasi. Wakiamrisha maasi basi hatuwafati. Kama alivyosema Mtume, hamna kumtii kiumbe katika kule kumkosea Allah na kumwasi Allah. Kwa hivyo katika misingi yetu ni kumsikiliza kiongozi na kumtii. Hatuwadharau viongozi, hatuwatukani viongozi na kuanza kuzama katika siasa na kuwatukana viongozi. Hii si manhaji ya Ahli-Sunnah wal Jamaa. Ahli-Sunnah wal Jamaa wajihusishi na siasa kabisa na kule kuanza kuwatukana viongozi na kuwajeruhi. La, viongozi tuombea dua Allah wajalie wawe mema, hasa ikiwa ni viongozi wa Kiislamu. Sasa haya mambo ya kuwatukana viongozi na kuwajeruhi na kuwazungumza vibaya si mambo ya Ahli Sunna. Ahli Sunna wako mbali na jambo kama hili. Mtume amekataza jambo kama hili. Maana kule kuanza kuwaongelea viongozi na kuwajeruhi viongozi na kuwataja vibaya, hili jambo lina madhara makubwa sana. Mapinduzi na maandamano na kuanza kuzozana na viongozi na kutukana na viongozi, hili jambo lina madhara. Viongozi wana nguvu, wana uwezo, wana jeshi. Wewe waje alafu anza kuwatukana. Kiongozi ana nguvu na ana uwezo. La tuanid man idha qala fa'al. Usimfanyie inadi mtu ambaye kwamba akisema atafanya yuwafanya, kama vile kiongozi. Kiongozi si mtu wa kumfanyia inadi. Kiongozi ni kumsikiliza, akikutuma waenda madamu ni jambo la sawa, akikuamrisha wafanya. Lakini kumtukana kiongozi na kumshambulia kiongozi, hii si katika manhaji ya Ahli Sunna. Ahli Sunna wafanye jambo kama hili. Kuna madhara makubwa sana kuongelea viongozi vibaya na kuwatukana. Kwa hivyo si dawa yetu, hatujihusishi na siasa kabisa wala kuwashambulia viongozi. Isipokuwa utasikia Ahli Sunna wawataja viongozi vizuri na kuombea dua na kuamrisha watu wawatii na kule kuwasikiliza viongozi. Hivi ndio dini inavyoamrisha. Wala dini haituambii kuwa wakaidi na viongozi na kuwatukana, kama unavyoona watu kuwa ndio uume kuwatukana viongozi na kule kuwa wakaidi kwa nani? Kwa viongozi. La, si jambo la sawa. Kiongozi afaa umsikize. Kiongozi ni kama vile baba. Hata ukimwona kiongozi ana makosa, mpatie nasaha kwa njia nzuri. Kwani baba pale nyumbani anapokosea enda kumtangaza nje huko maskani? Sio, mpatie nasaha pembeni. Hivi ndio inavyotakaniwa. Kiongozi anapokosea, anapofanya jambo ambalo kwamba si la sawa, ukiwa na uwezo wa kumfuata kumpatia nasaha, nenda ukamfuata umpe nasaha kando, wala si kumpatia nasaha mbele za watu katika khutba, katika mimbar, katika vikao na katika majukwaa, waanza kumshambulia kiongozi na kumtukana. Hii si katika manhaji ya Sunna. Hii ni manhaji ya nani? Ya makhawarij. Hii ni manhaji ya nani? Ya makhawarij na al-ikhwanul muslimun. Hasa ukimsikia mlinganizi washambulia viongozi angeti katika darasa yuanza kuongea siasa, huyo si katika Sunna, huyo ni mtu wa bid'a. Hamna mambo ya kuzama katika siasa na kule kuongelea viongozi vibaya. Viongozi wafuatwe kwa uzuri, waombewe dua, Allah aongoze. Hii ndio manhaji ya Sunna, hasa ikiwa ile kiongozi ni kiongozi wa Kiislamu. Lakini ni jambo wengi katika Uislamu hawaelewi, waona ndio uume kumtukana kiongozi. Na yule ambaye kwamba yuamrisha watu watii viongozi na kuwasikiza viongozi, kia mnafiki yule, kibaraka yule. Hasa kibaraka kama ni Qur'ani na Sunna ndio sema hivyo. Usikum bitaqwallahi wasami wa ta'a, ni aya hii. Tuamrishe tufanyeje? Tuwasikilize viongozi. Hadithi ziko ngapi za kuamrisha kuwasikiliza viongozi? Kwa hivyo katika manhaji ya Sunna wal Jamaa si manhaji ya siasa, kupiga simu maredioni na kuanza kuwashambulia viongozi. Dukuduku langu leo naona hivi na hivi, anza kumshambulia kiongozi. Hamna. Alafu manufaa gani wapata? Eti toa dukuduku lako, wapiga simu sijui radio fulani, waanza kumshambulia kiongozi, faida gani wapata? Maandamano, fujo, vurugu kutokana na viongozi, faida gani yapatikaniwa? Hamna faida yote yenye kupatikaniwa. Kwa hivyo hiyo si manhaji ya Sunna. Manhaji ya Sunna ni kuwasikiliza na kule kuwatii viongozi. Maana kule kuwasikiliza viongozi na kuwatii kuna manufaa mengi sana. Wewe unaje ingelikuwa nchi yetu ina viongozi ingelikuwaje? Na wewe angalie zile nchi ambazo kwamba hazina viongozi, uongozi na utawala ulipinduliwa, waishi vipi leo hii? Angalia baadhi ya nchi za Kiislamu ambazo kwamba zilipindua serikali na kule kuwapindua viongozi, waishi vipi leo hii? Wajuta sasa hivi. Syria, Libya, Egypt, angalia hizi nchi za Kiislamu zilizowapindua viongozi wao. Leo wajuta ama wajuti? Wajuta. Na ni nchi ambazo kwamba ilikuwa zimepiga hatua ya mbali kabisa kiuchumi na kimaendeleo. Angalia sasa hizi.
Ni nchi ambazo kwamba zimedorora, uchumi umeanguka, uchumi umeshuka. Kwa ajili gani? Kwenda kinyume na viongozi na kupigana nao na kuwatukana na kule kufanya mapinduzi. Hii ndio jazaa. Ileweka ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo kama nilivyosema, ilikuwa ni kuelezea baadhi ya misingi ya Ahli Sunna kwa kifupi, na tutakuwa na darasa maalum ya kuelezea misingi haya. Kutakuwa na darasa na vikao maalum ya kuelezea misingi haya, maana wengi katika Uislamu hawajui misingi ya Ahli Sunna. Hata wale wenye kusema kwa sisi ni katika Ahli Sunna, utapata wengine hayo misingi hawayajui kabisa. Sababu gani? Hawaketi chini kusoma. Kwa hivyo haya ni baadhi ya misingi ya Ahli Sunna ambayo kwamba tumeyasoma leo. Tumesoma misingi mingapi? Takriban misingi minne. Msingi wa kwanza tukasema ni kule kujishughulisha na tauhid, na ndio msingi wa asili, ndio msingi mama huu. Na msingi wa pili ni kule kumfata mtume na kumuiga na kule kumpenda na kuacha bid'a na kuacha uzushi. Msingi wa tatu tukasema nini? Kuwapenda maswahaba. Na msingi wa nne tukasema ni as-sam'u wa ta'atu bil ma'rufi liwali amri almuslimin. Kwa hivyo mpaka hapa tutakoma katika muhadhara wa leo. Tumuomba Allah tunufaishe na haya ambayo kwamba tumeyasoma, na Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu a'lam.